Yamefanyika leo kule Gilgil. Tuangazie hili ambapo chama cha wauguzi na wakunga nchini kimekashifu vikali baraza la magavana kwa kupinga mchakato wa kubadilisha wafanyikazi wa bima ya afya kwa wote UHC kandarasi za kudumu na zenye marupurupu ya pensheni. Akizungumza jijini Nairobi, katibu mkuu wa chama hicho Seth Panyako amesema baraza la magavana limekuwa likikwamisha mafanikio yaliyopatikana katika sekta ya afya na kwamba hawatarudi nyuma hadi pale matakwa yao yatakapotekelezwa.
We strongly support the Cabinet Secretary for Health, Honorable Aden Duale, for stating that from 1st of September, UHC staff will transit to permanent and pensionable. And we want to tell the Council of Governors that as a union, we are telling them that if this conversion does not take from 1st of September, we will camp at the headquarters of all governors in this country until those letters are issued. We will make sure no work goes on, because as a union, under solidarity, we will no longer sit back and watch our young people who are the future of the healthcare system in this country suffer in the hands of governors who do not care about the welfare.
Na kukumbusha kwamba county governments ya kuwa hawa pia ni Wakenya. Wasiposhughulikiwa watashughulikiwa na nani? Mbona wanawakataa saa zile wamefanyia serikali ambayo za wizara kazi, na sasa imefika pahali wanasema wanataka hizi fedha mwanzo kabla na kazi zinaendelea kufanywa katika kule chini. Mbona imefika sasa kuna mvutano, na ili hali nakumbuka task force ilikuwa imetengwa kando ikaweza kuwaambia umuhimu ambao hao wafanyakazi wameajiriwa si kwa njia ambayo inafaa, waweze kufanya kwa njia ambayo inayofaa.
Miili sita zaidi imefukuliwa.